Mtazamaji wa Kusaga TV, hapa tupo katika mtaa wa Laizer uliopo katika kata ya Moshono jijini Arusha, na tupo katika familia ya mzee Laizer ambaye mtoto wake mwenye umri wa miaka 13 anaitwa Yusuf Zefania Laizer. Huyu anasoma katika shule ya msingi Olomitu. Mtoto huyu hiyo jana aliwashtua wengi baada ya kujitundika kwa kamba ya kanga katika eneo hili unaloliona hapa nyuma yangu. Inaelezwa kwamba alitoka shuleni mapema isivyo kawaida muda wa saa 4 asubuhi, lakini alivyohojiwa na mama yake mzazi alimwambia, nilichelewa kwenda shuleni nikakuta wenzangu wameshaingia darasani, lakini nilimwona mwalimu alimtaja kwa jina la Nko, na ndipo alipoogopa kwenda au kusogelea shuleni kabisa na akarejea. Wakati mama yake anasema anajiandaa kwa ajili ya kumrejesha shuleni kufahamu nini hasa, basi mama akiwa katika upande wa pili wa nyumba hii hakuelewa chochote kinachoendelea, na mtoto alikuja katika eneo hili akafunga kamba ya kanga akajitundika katika kamba nyingine ambayo naamini awali ilikuwa inatumika kama kuanikia nguo. Dada yake wakati anatokea nyumba ya pili alipita eneo hili na kukuta tayari ameshajitundika, miguu imegusa chini, lakini ulimi tayari umeshatoka. Alikuwa na panga alipofika katika eneo hili, cha kwanza ni kukata ile kamba kumsaidia na alimpeleka hospitali, lakini baadaye taarifa zikaja kwamba ameshafariki dunia. Tumezungumza na majirani, baba mzazi, viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti pamoja na diwani wa viti maalum katika eneo hili. Wamezungumza kwa uchungu, lakini wakatoa somo juu ya namna ambavyo wazazi wanaweza wakakaa karibu na watoto, lakini pia watoto ambavyo wanaweza wakasema yote ya moyoni kwenda kwa wazazi wao ili kuepusha matukio kama haya. Ni mtoto mdogo sana, miaka 13, hufikiri kamba anaweza kuchukua kamba kujitundika kwa sababu tu alishindwa labda kuongea ambalo linamsibu. Mimi naitwa France Tesha na yote haya utayapata ndani ya Kusaga TV.
Kwanza kwa sababu alikuwa amejitundika, kulikuwa kuna ile kamba ambayo maaskari wameitoa hapa. Ilikuwa imeshuka na hapa kulikuwa hichi kitofali kilikuwa hapa hapa. Kwa hiyo yani tayari alikuwa ameshuka, amepiga yani kama amepiga magoti. Ameshang'ata na ulimi, macho yametoka. Kwa hiyo mimi nikawa nimemshika yule dada alivyokata ile kamba, ndo nikawa nimemshikilia mikononi, tunaendelea kupiga kelele tukamtoa hapa, ndo na watu wengine wakaja kwa ajili ya kumpeleka hospitali.
Kuna mtu atajiuliza labda kwa uzito wake labda kilo 30 kilo ngapi hivi?
Hata mimi mwenyewe mpaka sasa hivi siamini, kwa sababu ukiangalia hichi kikamba sio cha kumning'iniza yule kwa kweli.
Umetilia shaka labda?
Hamna, sasa ndio hivyo tu, huwezi jua ya Mungu.
Kwa wakati unakuja ulikuta magoti tayari ameshagusa chini.
Ameshagusa chini. Kwa majina naitwa Flomena Samuel Laizer. Nilitoka nyumbani, nilikuwa naenda kusafisha kaburi la kakaangu pale. Ndo nikakutana na jirani yangu mwingine ametoka dukani. Akaniambia ule mtoto amefanyaje pale? Mimi nilikuwa nina jembe na panga. Kwa hiyo nikatupa vile vitu kwa sababu ni mtoto wa babangu mdogo. Nikamkimbilia. Ndo kukuta tayari ameshajitundika pale. Nikamshika yule jirani akachukua lile panga akakata. Ndo tukapiga kelele, watu wakaja, wakuta tayari yani alishang'ata ulimi, alishakakamaa kabisa. Yani hapo chini alipojitundika, yani alishashuka chini, kang'ata ulimi, yani mikono imeshakakamaa, yani kama kashuka kapiga magoti.
Kamba bado iko shingoni.
Kamba iko shingoni. Kwa yule dada alivyoikata ndo mimi nikawa nimemshikilia. Ndo watu wakaja wakamchukua wakampeleka hospitali.
Yaani kabla mjakata kamba mwili ulikuwa unaning'inia au uko chini?
Chini yani ameshuka amepiga magoti.
Na kamba imejikaza.
Kamba imekaza shingoni.
Na hii bati la hapa silikuwa yenyewe limeshuka.
Bati hii kamba hapa ilikuwa imeshuka chini kidogo. Ilikuwa imeshuka.
Kwa mlimkuta akiwa tayari ameshafariki dunia au kwa dalili alikuwa na bado anahema?
Yani kwa dalili ile ni kama tayari alishafariki.
Ulivyomsemesha
Haongei. Yani ilikuwa tayari. Sema tu ilikuwa ni kumpeleka hospitali ni ule uthibitisho wa madaktari. Nilivyomuona kwanza nilishtuka, nilitupa ile panga, yani nilitupa. Yani sikuwaza hata kama naweza kuchukua ile panga nikate, nikamkimbilia kwanza kumshika.
Kwa hiyo ndo ule mwenzangu akakata ile kamba, yani amshika mapigo ya moyo, nishakuwa wa baridi kabisa. Saa 5 kama na nusu hivi.
Alikuwa ashavua nguo uniform za shule?
Ashavua uniform.
Inawezekana uko karibu naye, labda mnakutana, ashakuonyesha dalili yote ya kwamba ana shida.
Hana shida yoyote kwa kweli.
Alikuwa ni kijana namna gani mtaani?
Ni mpole sana kwa sababu kwanza yeye kampani zake, yani sijui hata nikuambieje, kwa sababu ni mtoto ambao ni mpole sana. Yani anapendaga kucheza cheza tu mwenyewe na marafiki zake nadhani wawili nao ni wapole sana. Kwa hiyo yani Yusufu anaga mambo mengi sana, sio mchokozi hivyo.
Lakini naye inawezekana ikawa ndio sababu labda kuwa mpole sana, kubaki na ya kwako ya moyoni hutaki kuongea.
Sijajua sasa kwa kweli. Unajua hiyo ni fumbo eh? Hapo ni Mungu sasa ndo anajua.
Tukio hili limekuumiza kiasi gani?
Sijui hata nikuambieje, maana nimeumia hapa nilipo wenyewe, kichwa kinaniuma, tumbo linaniuma, yani sijatoka kwanzia, yani nilivyotoka jana hospitali kule nimekuja nyumbani sijaweza hata kula. Nilikuwa nimekaa tu, yani bado ile picha inanijia, yani siamini kwa kilichotokea kwa kweli. Mamake alikuwepo. Alikuwa kule upande wa kule mbele, alikuwa anafanya fanya usafi.
Na mama ulivyomuuliza labda kabla ya hapo walipishana kidogo?
Sikumuuliza chochote mimi. Baada ya kutokea tu vile basi ndo watu walikuja na mimi nikahitajika niende kule kwa ajili ya ripoti. Kwa sijajua kilichoendelea huko nyumbani.
Kwa majina naitwa Ezekiel Lazaro Laiza, ni mwenyekiti wa mtaa wa Laiza. Kwa kweli taarifa kamili sina kwa sababu nami sikuwepo. Nilikuwa kwenye mkutano wa ODC, lakini baadaye nilifika nyumbani nikapata taarifa hizi, nikafika kwenye eneo la tukio na nikafika eneo husika kuangalia kwamba kulikoni. Baada ya kufika pale nilikuta kama vile vile ya kuanikia nguo ndio mtoto alivyojitundika pale. Japo sijamkuta mtoto mwenyewe, nilimkuta ameshawaishwa hospitalini kwa ajili ya kumuokoa. Lakini kwa bahati mbaya kumbe alishafariki. Ndio taarifa nilizozipata.
Yaani aliyekupa taarifa kwanza alikusimuliaje ndio mpaka ukafika?
Kwa ujumla ni katibu wangu wa mtaa pamoja na wananchi wengine niliowakuta hapa. Waliniambia kuna tukio la kifo kimetokea hapa. Na mimi bila kuchelewa nikafika, nikahakiki na kweli nikakuta kweli ni kweli kwamba walivyoniambia.
Labda baada ya kufika sasa nafikiri ulipata picha halisi. Nani wa kwanza kumuona, nani alikwenda kumkuta mtoto na alikuwaje?
Kwa mtu wa kwanza kumkuta mtoto niliambiwa ni binti wa familia hii, kwa sababu mimi ni mmoja wa familia hii pia. Alimuona amejitundika, ndo akakimbia akakata ile kamba. Kwa maelezo niliyosikia, baada ya kukata ile kamba basi mtoto akakimbizwa kuwaishwa hospitalini.
Mtoto alitokea wapi mpaka akaenda kule na alikuwa ni muda gani?
Hakutokea mbali kwa sababu hapa hapa ndio nyumbani. Kwa maana hiyo, kwa taarifa niliyoipata zaidi ni kwamba alienda shuleni, akawa aliona amechelewa, akarudi kutoka shuleni. Baada ya kurudi kutoka shuleni, mama yake akamwambia basi vua nguo za shule ili tuendelee na mambo mengine. Lakini baada ya hapo ndio sasa akavua nguo, alikaa kwa muda kidogo, lakini kila mtu aliendelea na shughuli zingine. Ndio baada ya hapo sasa ndio ili tukio likatokea.
Dada yake aliyemuona labda alikuwa hana ugomvi wote naye.
Kwa kweli hana ugomvi. Hana ugomvi wowote kwa sababu sisi wote hapa ni familia. Kwa maana hiyo tunaamini kabisa kwamba hakuwepo ugomvi wowote.
Kwa baada ya kama mwenyekiti kupokea taarifa, hatua gani ulizichukua baada ya mwili kuondolewa?
Mimi baada ya kupata taarifa hizi sikuweza kuchukua hatua nyingine zaidi baada ya kusikia hili taarifa. Niliendelea kupeleleza na mimi kwamba hili tukio limetokea kwa namna gani, na ndio picha nikapata kama hivi ninavyokuambia.
Ukiwa kama ndugu, licha ya kwamba ni mwenyekiti lakini ni ndugu wa eneo hili, unafikiri shida ilikuwa nini kwa yule mtoto?
Kwa kweli sijapata shida yoyote kwa sababu wazazi na watoto wako pamoja, hawajatengana, wako pamoja na mtoto alikuwa anaendelea na shule.
Isipokuwa sasa hatujui kwa undani wake, kwamba kwa sababu unajua tunaambiwa kama wazazi tuwe marafiki na watoto na tuwe kama mafiga matatu, kwa maana ya elimu, wazazi na mtoto, nikimaanisha kwamba mwalimu, mtoto na mzazi tuwe karibu ili tujue mtoto ana shida gani. Lakini siamini kama kuna tatizo lolote, kwa sababu mimi kama familia ni tungekuwa tunayasikia, lakini mpaka sasa hatujapata habari zozote kwamba labda kuna tatizo la mtoto na mzazi. Sijapata taarifa zozote. Ndugu mtangazaji, ukweli ni kwamba hilo litakuwa juu ya uwezo wangu, kwa sababu unajua pamoja na kuwa si ni familia, lakini kila mtu anakimbia kimbia yake kivyake. Lakini sikuwahi kusikia kwamba kuna shida yoyote, kwa sababu endapo kuna tatizo lolote ndani ya familia hii huwa tunashirikiana kwa ujumla kulitatua matatizo. Kwa hiyo sikuweza kupata kwamba labda kuna shida baina ya mtoto huyu na mzazi au kiufamilia kwa ujumla. Kuna kila sababu ya kupata semina, kwa sababu ndio maana nikatangulia kusema kwamba mzazi unatakiwa uwe rafiki na watoto ili uweze kupata picha halisi kutoka kwa watoto kwamba je, mtoto anahitaji nini au anapata shida gani ili uweze kulitatua.
Naitwa Zefania Laiza. Mtoto anaitwa Yusufu Zefania. Ana miaka 13. Darasa la 7. Mimi sikuwa nyumbani wakati tukio linatokea, nilikuwa kazini. Lakini nikawa nimepata taarifa kwa njia ya simu. Kuna wenzangu walinipigia simu wakaniambia uko wapi? Kwa sababu pia mimi nafanya kazi ya bodaboda. Wakaniambia uko wapi? Nikamwambia niko, mbona niko hapa kwenye kituo. Upande gani? Nikawaeleza upande niliokuwepo. Wakaniambia hebu njoo upande huu mwingine, nikawafuata. Baada ya kuwafuata wakaniambia kuna mtoto mgonjwa nyumbani? Nikamwambia hapana, watoto wangu wote nimewaacha wameenda shuleni. Wakaniambia basi kuna mtoto amepitishwa hapa na gari kupelekwa hospitalini na wanasema ni mtoto wako. Nimeambiwa nikupe taarifa. Sasa wakati napokea taarifa hiyo kupitia wale mabwana, nikapigiwa simu nyingine huku nyumbani. Nikaambiwa uko wapi? Nikasema mahali nilipo. Kaambiwa hebu njoo nyumbani. Nikawauliza ni taarifa za mtoto ndio mnataka kunipa? Wakaniambia ndio. Nikamwambia basi nimeshapata, nataka nimfuate hospitalini. Wakaniambia hapana, usimfuate, njoo kwanza nyumbani. Lakini baada ya hayo mashauriano kwa ufupi kwenye simu, ilibidi nije nyumbani. Sasa nisema kwa kuwa mtoto amewaishwa hospitalini, kwa vyovyote ameenda eneo la huduma, lakini ngoja nisikilize huu wito huku nyumbani ulikuwa na kusudi gani. Baada ya kufika huku nyumbani, kwanza nikapelekwa eneo la tukio ambako mtoto basi alipatia hiyo changamoto, nikawa nimeyatazama. Lakini baada hapo nikawa nimemhoji mama yake, vipi, kwa sababu kwanza bado nilikuwa sijui ni nani huyo, kwa sababu na vijana wawili. Ndio sasa akanieleza, akaniambia ni Yusufu ndio amerudi. Nikamwambia ina maana amerudi, ina maana hajafika shuleni? Akaniambia amefika kwa kuchelewa. Akasema baada ya kufika kuchelewa akamuona mwalimu. Kuna mwalimu akawa amemtaja huyo mwalimu. Akasema baada ya kumuona mwalimu akaogopa kufika shuleni. Badala yake baada ya kuona muda unaenda ilibidi sasa arudi nyumbani. Alirudi mida saa 4 hivi ndiye alirudi nyumbani. Mama yake akaniambia baada ya kurudi, baada ya kuhojiana naye, ilibidi amwambie basi kwa kuwa imeshakuwa hivi na umeshachelewa. Yeye alichomwambia, akamwambia basi vua nguo za shule halafu jipange kwenda kesho. Basi Mtoto akawa amevua nguo za shule. Nikamwambia basi baada ya hapo endelea na mambo mengine. Lakini kilichofuata baada ya hapo ni kuja kusikia yeye kwamba mtoto amefanya nini? Amekutwa amejitundika na mtu ambaye alikuwa tayari ni shahidi, ambaye ni yule aliyekata kamba. Katika kupita akaona, akaenda pia kelele, baadaye wakatoa ule msaada wa kukata ile kamba. Basi kutoka hapo mimi nikaambia inabidi sasa umpeleke huyu ambaye ni shahidi wa kukata kamba, ili basi kama kuna maelezo yote kutoka kule polisi basi asaidie ukiwa pamoja naye. Ndio tukaongozana mpaka hospitali. Lakini baada ya kufika hospitalini, baada ya kuingizwa kwenye ile chumba cha mahojiano pale hospitalini pale na wapelelezi wale, wamenihoji. Wakati natarajia kwamba baada ya mahojiano nikaangalia hali ya mtoto, hapo hapo wakanipa taarifa kwamba mtoto hayupo. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio hali halisi ya tukio hili.
Kulikuwa kuna shida yoyote au dalili zozote za mtoto wako uliokuwa unaziona nyuma kabla ya tukio hili kwamba labda inawezekana akafikia maamuzi haya?
Hapana, kwa sababu kwanza moja, sisi tumejenga kidogo urafiki na watoto. Watu ni washahidi, mara nyingi natoka na watoto wangu na kuwa naye, na huyu pia ni mtoto ambaye nimekuwa naye pia karibu zaidi. Ila nilichokuwa nakitazama kwa huyu mtoto ni mtoto pia ambaye alikuwa ni mtaratibu, lakini alikuwa ni kwa sababu sio mkorofi, lakini alikuwa ni mbunifu wa vitu vingi. Yaani yule mtoto ambaye anabuni vitu. Yaani hapa nyumbani kila kitu lazima iwe kianzie kwake ndio kiende kwa wengine kujua. Ikitokea yeye ameshajua yeye kabla wengine. Ikitokea ameshajua kabla wengine. Kwa hiyo nilishaanza kutazama kwamba alishaanza kutangaza talenti yake kwa vitendo. Kwa hiyo nishaanza kutazama future yake. Kwa hiyo nimekuwa nimeshaanza kujiandaa kama mzazi kwamba huyu akifika hatua fulani basi nimuendeleze, kwa sababu ameshaanza kuonyesha uelekeo wa kile anachokipenda. Kwa hiyo binafsi mazingira ya tukio liliniumiza pia sana.
Kwamba alikuwa mdadisi dadisi wa mambo haraka.
Ya, sana sana sana.
Na ulishapata malalamiko yote, kesi yote mtaani, amegombana na mtu shuleni na nini?
Hapana. Hana.
Shuleni hajawahi kuchapwa sana adhabu?
Adhabu ambayo imepitiliza hapana. Hapana.
Alikuwa rafiki lakini hajawahi kuambia.
Chapwa, samahani, na akichapwa lazima aje aelezee kwamba amechapwa hivyo. Na sisi tumekuwa pia karibu, kama ikitokea mwalimu amechapa kupita kiasi, tunaenda shuleni kwa sababu tunashirikiana na walimu kuwasaidia watoto.
Ulivyozungumza na huyo aliyekwenda kukata kamba, alisema kwamba wakati anaenda hakuonyesha dalili yoyote au kugombana naye?
Huyu aliyekata kamba ananiita ba mdogo. Kwa hiyo yule na ni mtu mzima. Kwa hiyo kwa vile kuwa na ugomvi na huyu mtoto sio rahisi. Kwa hiyo ina maana yeye moja kwa moja ni kwenda kufanya ile zoezi la kumuokoa yule mtoto. Kwa hiyo hakuwa na jambo lingine kusema kuna ugomvi, hapana. Sababu kwanza hana shida.
Anasoma shule gani?
Anasoma shule ya Olomitu iko Chekereni pale. Hakuwa na shida na mtu mwingine yeyote. Ndio, zaidi tu ya kusema niliogopa baada ya kumuona mwalimu fulani nikaogopa, ndio nikaamua kurudi kwa sababu nilikuwa nimechelewa.
Kwa shule hakuingia darasani.
Hapana. Kwa maelezo yake maana yake ya kuingia darasani.
Ni kwa nini alichelewa kwenda shule?
Nadhani maandalizi pia alichelewa. Lakini pia kuna changamoto pia ya mvua, kipindi cha mvua, kwa sababu anapita njia ambayo kidogo ina changamoto ya tope kipindi cha mvua. Ndio. Sina hakika. Sasa mimi siwezi nikathibitisha hayo. Lakini yeye mwenyewe ameelezea kwamba aliogopa mwalimu fulani, akawa amemtaja yule mwalimu. Kuna mwalimu anaitwa Mwalimu Nko ndiye amemtaja. Ndio.
Amekuwa ni mkali sana mwalimu eh?
Ndio. Sababu wengi wamekuwa wakimtaja pia ni mkali na nini hivyo. Sasa siwezi kujua siku hiyo ametumia kama kigezo kujitetea, pengine sijajua, najua mambo ya mtoto kidogo ni wakati mwingine naweza usielewe kwa haraka.
Kwa labda aliwaza angeingia darasani angechapwa sana.
Ndio, pengine.
Kwa hiyo ukiwa kama mzazi sasa una neno gani?
Mimi kama mzazi, jambo la kwanza Kwanza mimi niombe walimu wajue kwamba wao ni wazazi tunaoshirikiana kuhakikisha kwamba mtoto anafikia ndoto zake. Kwa lazima mwalimu pamoja na wazazi waangalie aina gani ya adhabu wanaotoa kwa mtoto, kwa sababu kuna aina ya adhabu ukitoa kwa mtoto inatafsiri kwamba sio unamsaidia, unamnyanyasa au unamtesa. Lakini kuna adhabu ukitoa anajua hii unamsaidia ili afike mahali. Mimi ndio ushauri wangu.
Veronica Hosea Mwelange ni diwani wa jiji la Arusha ninayetokea katika tarafa ya Suye, lakini ninaishi kata ya Moshono, mtaa wa Laiza, ambapo ndo tukio limetokea la mtoto ambaye amejinyonga. Ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu kulingana na umri wa mtoto na mazingira ambayo mtoto anayoishi, yani ni jambo ambalo hatukutarajia kwamba linaweza likatokea jambo kama hilo katika familia hii la mtoto kujinyonga. Sasa tumeshindwa kuelewa sababu ni nini, na hali yake ya kujinyonga imetutilia mashaka. Yani sisi tunaweza tukasema kwamba ni mapepo au ni shetani, kwa sababu ni sehemu ambayo huwezi kutarajia kwamba mtu anaweza akajining'iniza na akafariki, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa.
Kwa umri wake, akili ya kufunga kamba kuning'inia.
Yani hicho ndo ambacho kinatushangaza sisi kama wanalaiza, lakini pia kama wanafamilia nao wanashangaa sana, kwa sababu kwa umri wa ule mtoto ni mdogo sana. Watu wanajinyonga kwa sababu ya labda stresi, watu wanadaiwa madeni makubwa. Lakini sasa ukiangalia mtoto kama ule bado ni mwanafunzi, bado alikuwa kwenye ulinzi wa mikono ya wazazi wake. Ni mtoto ambaye anaishi katika mazingira mazuri tu, yani analelewa vizuri. Kwa hiyo sisi kinachotupa mashaka ni kwamba yani hatujui kwa nini imetokea jambo kama hilo. Lakini basi imetupa pia fursa na nafasi ya wazazi sisi kujifunza kwamba huu utandawazi wa sasa hivi unatufanya tuone kwamba ni vizuri kukaa karibu na watoto ili kuweza kujua hisia za watoto, anawaza nini, anataka nini, ili kuweza kukabiliana na haya ambayo sasa yanajitokeza.
Tukiunganisha doti, alirudi shuleni saa 4 baada ya kuchelewa na alimuona mwalimu fulani anaitwa Nko, anatajwa sana. Ukiwa kama kiongozi na diwani, mwalimu Nko huyu taarifa zake unazo kuhusiana na namna ambavyo anaadhibu wanafunzi?
Mimi sijawahi kusikia wala kupata tetesi yoyote ya manyanyaso ya wanafunzi katika shule ambayo anasoma huyu mtoto. Lakini ndipo narejea kwamba mtoto anapokuwa ametoka shuleni, amekuja nyumbani, ni vizuri wazazi kukaa karibu na mtoto kujua ni nini kimemsibu. Kwa mfano mtoto alivyorudi jana, amesema yeye amechelewa, ndio amekuta wenzake walishaingia darasani na akaogopa kwa sababu ya kumuogopa mwalimu. Ile ilikuwa ni namna ya kipekee sasa kwa wazazi kuchukua hatua kwenda shuleni kujua ni kwa nini mtoto ameogopa kuingia darasani hata kama amechelewa, lakini haikufaa mtoto amuogope mwalimu kiasi kwamba arudi nyumbani na tena achukue hatua ya kujinyonga. Yani ile ilikuwa ni swala la kufuatilia.
Kwa mwalimu inawezekana kasababisha.
Hatuwezi kusema mwalimu kasababisha, kwa sababu ambaye angetupa maelezo kamili yanayomsibu tayari hayupo na hajamuelezea mtu yoyote kwamba sababu halisi ni nini. Kwa sababu ni watoto wengi, hata sisi wakati ule tunasoma, ukikuta wenzako wameshaingia darasani, kuna kauoga kana kushika ka kutokuingia darasani. Lakini kitendo cha mtoto kutoka sasa shuleni, amerudi nyumbani, amemweleza mzazi nimechelewa nikaogopa kuingia darasani, ilikuwa ni mzazi tu achukue hatua ya kwenda shuleni. Lakini kwa maelezo pia ya mzazi, alikuwa amejiandaa kwa hatua ya kutaka kwenda kumpeleka mtoto shuleni, kurudi naye ili akajue nini kimemsibu. Lakini ndio hivyo, bahati mbaya sasa wakati mzazi anajiandaa huku nyuma, mtoto akawa kumbe ameshazunguka nyuma na ameshafanya tukio.
Anatajwa kwamba ni mpole sana, labda upole wake unasababisha mambo mengine asiongee kwa wazazi.
Hapana, kwa sababu wazazi wa huyu mtoto tunawafahamu, kwanza ni watumishi wa Mungu na sio wale wazazi ambao ni wakali au ni wakatili kwa watoto. Yule mtoto ni mpole tu by nature. Tokea kakiwa kadogo, mimi namjua ni toka akiwa mdogo, ni mtoto tu ana nature ya upole. Ndio maana tunasema wakati mwingine ni vizuri kutokana na utandawazi ulioko sasa hivi, ni vizuri tuwe tunakaa na watoto Kuwahoji na kuwasikiliza pindi wanapokuwa wameenda shule na wakarudi manyumbani.